Tukio hilo limetokea alfajiri ya kuamkia Oktoba 15 mwaka huu katika mtaa huo, ambapo marehemu wa kwanza alifahamika kwa majina ya Benadeta Samuel, mkazi wa Kisaki, ambaye alikuwa akiishi nyumbani kwa Martha Mkude kwa lengo la kusubiri kesi yake iliyokuwa ikiendelea katika mahakama ya ardhi wilaya ya Morogoro. Baada ya kutokea kwa tukio hilo, Bi Zainabu Maulidi ambaye ni jirani alifika kwa lengo la kumsaidia marehemu huyo, ndipo naye akashambuliwa na kufariki papo hapo, kama wanavyoeleza majirani mashuhuda tukio hilo.
Nimepigiwa tu na mjumbe kwamba kwako kuna nini, nikamwambia kwangu hamna tatizo lolote. Lakini baadaye nikamwambia baba kaangalia, akasema nenda kwenye nyumba yako ya ng'ambo kaangalia, mbona nasikia kama majambazi wamevamia. Basi kwenda kule baba amekuta kweli amekufa. Sasa na jirani yake ambaye baada ya kuona anauawa, alivyotoka wakati anapiga kelele, sasa na yeye kwa uoga akakimbia ili aende kwenye nyumba ya jirani ajiokoe. Yule mtu akamkimbiza na yeye yule, naye akaenda akamuua.
Kauli ya mwisho niliposikia mama we, sasa nilijiandaa nitoke nisimame mlangoni, ndio na mtoto ananipigia hodi, mjukuu wake, bibi bibi, huku kafa. Sasa namuuliza umekufa na kafa na nini? Kapigwa na mtu.
Niliomuona mimi ni mmoja. Wameanza nyumba ya kwanza, wakabomoa mlango, wakaingia ndani, wakamkuta kijana mmoja, wakampiga sana. Kumpiga yule kijana akakimbia. Yule kijana mwenyewe anasema alichukua tochi yake. Umeona eh? Baadaye baada ya yule kijana kukimbia akarudi. Kurudi akawa anatafuta tafuta, yuko wapi, yuko wapi, anasema sema, yani kama anasema sema maneno. Umeona? Kidogo akafungua hiyo nyumba hiyo ya kwanza, akafungua mlango wa mbele. Akaja kwetu akabomoa mlango, akatuambia na sisi nifuateni mimi hapa. Haraka sana, na sio nifuata ataona, nifuateni. Sisi kwa sababu tumeamka wote tukasema tumfuate, afu mtu yupo uchi, yani uchi hajavaa chochote. Akaenda nyumba ya tatu, ndo akaanza kupiga watu, akaanza kuwapiga watu, kubomoa mlango, piga watu. Sisi tukabeba watoto tukakimbia. Mama yangu na wajukuu zake wakakimbilia mtoni, mimi nikakimbia sehemu nyingine mpaka nikafanikiwa kutokea wapi? Kwa balozi.
Yaani marehemu aliamka kwa niaba ya kumsaidia mbibi ambaye alivamiwa na kupigwa. Baada hapo na yeye katika kukimbia, yule mbaba alomuua kule yule mbibi ndo alokuja kumuua yule marehemu ambayo ni shangazi yangu mimi.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba wanamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa majina ya Rajabu Hamisi, mkazi wa Ndege Wengi manispaa ya Morogoro.
Sasa hivi niko Kibaha. Hilo tukio ni kweli lipo na huyo muuaji ameshakamatwa, anahojiwa.